Ni majira ya mchana nyumbani kwa Loleta, anafika Kasi, rafiki yake anayempenda. Amejaa mshawasha, anatamani kujua ni surprise gani hiyo Loleta amemwandalia. Tada, anamwonyesha pete ya uchumba amevishwa na Denis, mwanaume anayemkosha na kumnyima usingizi. Lakini ajabu, Kesi hajapenda rafiki yake kipenzi kuchumbiwa na mdananda Denis. Kasi, wewe ni rafiki yangu na mimi nimevishwa pete, ina maana haujapenda? Kasi anajaribu kueleza, Loleta anamkatisha. Penzi limemlevya, hataki kukosolewa. Basi wameketi kuzungumza, lakini bado Kasi anashindwa kujizuia. Kama ni urafiki ufe, lakini ukweli nimemueleza. Denisi hakufai na yupo kwa ajili ya pesa zako Loleta. Amka usingizini. Mazungumzo yao hayakuisha vizuri, Kasi anajiondokea. Loleta ni binti tajiri ambaye ameachiwa urithi na mzee wake ambaye amefariki, kwa hiyo mali zote za mshua zipo chini yake. Kesho yake asubuhi kumekucha, Loleta na Denisi wanadamshwa na ugeni wa Antikaro. Antikaro amefika, hasira zimemshika, anataka thibitisha kama kweli Loleta amevishwa pete na kijana nyonde nyonde Denisi mwanaupate. Kumbe kweli Loleta? Ndiyo Antikaro, tarajia ndoa, hilo halitatokea Loleta. Yaani wanaume wote umeona Denisi ndiyo abebe dhamana ya wewe kumuita mume? Kwani ana shida gani anti? Ana shida ya kila kitu. Fungua macho utazame Loleta, unastahili kilicho bora, sio huyu kijana fukarafuke anakuja kuchuma mali zako tu Loleta, kwa sababu ameonyesha hili mapema, tayari amehamia kwako eh? Muda huo Denisi anasikia kila kitu wanachozungumza. Loleta asikii la kuambiwa, amelambishwa asali, sasa anataka mzinga. Anachoomba maamuzi yake yaheshimiwe, asigasiwe gasiwe, chaguo ni lake lithaminiwe. Anapanda chumbani, anamkuta Denisi kajinamia, hajui kuwa Denisi kasikia yote, faili lote analo mkononi. Denisi anabadili gia na kutaka ndoa ndani ya wiki 2 zijazo. Loleta anashangaa, mbona ghafla? Mimi nina harusi ya ndoto yangu, tunawezaje kufanikisha ndani ya wiki 2? Denisi anajibu, hatuhitaji harusi kubwa, kikubwa ni ndoa, tunahitaji wageni wachache tu Loleta. Denisi, una utani? Oho, kumbe naonekana ninatania. Hatuna chaguo kwa sababu kila mtu anapinga mahusiano yetu. Sasa ni wewe kuchagua hiyo harusi ya ndoto yako au kunichagua mimi Loleta. Tuache huko. Kesho yake ofisini kuna mfanyakazi anaitwa Felix. Ni mfanyakazi bora wa muda wote na amekuwa akiivusha kampuni ya Madam Loreta katika vipindi vigumu, lakini ana hisia pia za kimapenzi na bosi wake. Amekuwa akimuonyesha waziwazi kuwa anampenda. Sasa toka Loreta kuvishwa pete na Denis walikuwa hawajakutana, ndiyo leo wanakutana. Anashangaa kumuona tayari ana pete ya uchumba. Bwana we, mapenzi yanauma. Mwamba vaibu linakata na kutoka ofisini. Rafiki yake Kasi anamwambia Loreta, siamini kuwa unampoteza Felix kwa sababu ya Denis. Felix anaonekana kukupenda kweli. Ondoka ofisini, usinifundishe, mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya. Kasi anafukuzwa ofisini pamoja na kelele zote za ndugu na marafiki kumtaka Loreta kuachana na Denisi. Loleta yeye tayari sikio la kufa. Shangazi yake anaenda mbali zaidi, anamletea mpaka ushahidi wa picha kuwa bwana Denis ameoa kwa ndoa halali kabisa, hivyo ana mke na mtoto mmoja. Picha anaonyeshwa Loleta, huyu kijana hana mapenzi na wewe, anataka kuchuma mali zako. Kwa nini anapeleka mambo haraka haraka? Mna mahusiano ya miezi 3, mara hii anataka mfunge ndoa private ndani ya wiki 2. Wewe haushtuki mwanangu? Baada ya kuona hizo picha, Loleta kama utimamu umeanza kumrudi hivi. Anampigia Denisi maana hakuwepo nyumbani muda huo. Kweli simu kuita, anapokea mtoto wake na Denisi. Kwa mbali anasikia Denisi akimuita, Junior mwanangu, niletee simu hiyo. Kumbe kweli bana. Loleta anachanganyikiwa kwa anavyompenda Denisi, anajikuta amewasha gari na kuondoka, hasijue anakuelekea. Basi akiwa kwenye gari anampigia Felix, kwani ndio mtu pekee anayeweza kumweleza matatizo yake kwa sasa, akamsikiliza.
Maana wengine wamemsusia na kumuacha apambane, maana amejikuta ni mkufunzi wa mapenzi Loreta. Felix anamtumia location Loreta, anafika mpaka kwa Felix, anaeleza matatizo yake. Baada ya hapo ni kulia na kulewa tu, pombe isivyokuwa na adabu. Sasa Felix anajilia mzigo kiraini kabisa wa bosi wake, mbuzi kafia kwa muuza supu. Felix kuna kucha kimoyomoyo anasema kiko wapi? Nikikutongoza oh, mimi bosi wako, tunaanzaje kuwa kwenye mahusiano? Kiko wapi? Basi anamwandalia chai hapo, akijua kabisa tayari ndege ni wa kwake. Mapenzi yalivyo ya ajabu. Sasa Loreta kurudi nyumbani kwake, anamkuta Denise amehaha kwelikweli, anamwomba msamaha na kujibembelezesha kwa Loreta na kumweleza kuwa ni kweli ameoa, lakini ametarikiana na mkewe, kwa hivyo sasa hivi ni bachelor tu, yule anabaki kuwa baby mama wake tu. Naomba unisamehe Loreta mpenzi wangu. Kweli Loreta anajaa kwenye mfumo wa Denise. Kesho yake kazini anamgeuka Felix. Felix anajibebisha, amekuja na bouquet ya maua akijua Loreta ni wake sasa hivi. Anachokutana nacho anaambiwa kaa mbali na mimi Felix. Kilichotokea majuzi usiku sahau. Mimi na Denise tuko sawa, nimemsamehe na tunaendelea na mapenzi yetu kama ilivyo ada. Mwamba Felix aamini anachokisikia. Loreta anamkana na kudampo bouquet yake kwenye dustbin. I say kweli ukipenda haupendwi, usipopenda unapendwa. Imagine maumivu ya mwamba Felix sahi. Kweli Loreta na Denise wanafunga ndoa private wedding kwa mwanasheria tu, na wanakuwa mke na mume. Hakuna ndugu, jamaa ama rafiki yeyote aliyehudhuria ndoa yao. Basi maisha ya ndoa yanaanza rasmi, ndipo Loreta kidogo kidogo, siku hadi siku, anaelewa kwa nini ndugu zake walimsihi sana juu ya maamuzi yake ya kufunga ndoa na Denise. Ni asubuhi, Loreta anaenda kazini, mumewe Denise anamvaa akimtaka 40% ya kampuni ipitie kwake. Kipato cha 40% kwenye kampuni ya Loreta kipitie kwa bwana Denise. Hilo linakuwa ni ugomvi mkubwa mno, kwani Loreta anasema hawezi kufanya hivyo. Denise anasema kama yeye ni mume halali wa Loreta, basi anafaa kufanya kama anavyomwelekeza afanye. Kweli Loreta linamzidi, anafanya kama ambavyo mumewe amemtaka afanye. Basi kazini inakuwa ni kizungumkuti. Felix akijaribu kumshauri Loreta anageuka mbogo, hataki kushauriwa. Felix akuwa na namna, bosi kaishaamua na kumbuka hizo 40% zinakwenda kwa mumewe, acha tuone itakuwaje. Siku moja anarudi kutoka kazini, Loreta anashangaa kumkuta mtoto na mke wa Denise nyumbani kwake. Anapanda upstairs chumbani kumuuliza Denise, imekuwaje? Mbona sina taarifa na ugeni huu? Na mimi ni mkeo Denise, ulifaa kunijuza kwamba utakuwa na ugeni. Denise anamjibu kwa jeuri, kumbe ninafaa kuomba ruhusa kwako kuonana na mwanangu mimi wa kumzaa. Basi jambo hilo linazua ugomvi mwingine tena baina ya Loreta na Denise. Loreta kwa hasira anashuka kuwafukuza mkewe Denise na mtoto. Basi Denise hakupenda jambo hilo, anaamua kumpiga bonge la bao Loreta. Basi baadaye Loreta ametulia, hasira zimemshuka, anaona si vyema kuendelea na maugomvi ndani, anaamua kumwomba msamaha Denise. Denise anampa sharti Loreta, ili nikusamee nikabidhi hati ya nyumba. Haya aliyataka mwenyewe. Alipigiwa kelele sana juu ya Denise, lakini alichagua kuziba masikio, kufunga macho, kupuuza akili na kuacha moyo pekee umuongoze Loreta. Sasa amekuwa wa kununua furaha tena ndani ya ndoa yake mwenyewe. Haya, leo tena anamlazimisha kusaini document za mwekezaji feki, lengo akitia saini tu basi kampuni yake yote inakuwa chini ya Denise. Anapagawa Loreta, mlango wa kuingilia anauona, lakini wa kutokea hauoni. Afanye nini? Nani wa kumshauri? Kama ndugu na jamaa amegombana nao, kisa huyu huyu taperi wa mapenzi Denise, ambaye baadaye anagundua ana ndoa feki 5 na ni mchezo ambao anaufanya kwa Kushirikiana na mkewe Mama Junior. Kwa haraka anaona mtu pekee wa kumsaidia ni Felix. Anamweleza ukweli wa kila kinachoendelea. Siku hiyo anarudi nyumbani, anajivika ujasiri na kumchana makavu Denis. Denis baada ya kuona mchezo wake umesanukiwa, anaamua kumteka Loreta na kumlazimisha kumuingizia naira milioni 100 kwenye akaunti yake. Vinginevyo anamtishia kumuua. Muda Loreta anaendelea kuteswa ili atoe password za akaunti ya kampuni, huku Felix Kasi wanafanya jitihada za kujua Loreta yupo wapi, maana siyo kawaida yake kukosekana kazini bila taarifa yoyote. Siku ya pili sasa haonekani kazini, ndipo wanafanya maamuzi ya kwenda nyumbani kwake Loreta. Kufika, Denis anawapokea akiwa na wasiwasi. Wanajaribu kuita Loreta, Loreta, anaitika, Felix, nipo huku. Basi mwanaume Felix anaingia vitani kumpambania bosi, lakini mwanamke wa ndoto yake, mwanamke anayempenda sana. Huku Kasi anahangaika kupiga simu kwa Antikaro apatiwe msaada zaidi. Ilivyo bahati kwa Loreta, anaokoka kuuawa na kufirisika. Baada ya polisi kufika na kuokoa jahazi, Denisi na mkewe wanatiwa mbaroni, huku Felix anaibuka kidume wa pambano, japo amechezea shaba ya mkono katika purukushani za uokozi. Goma ndio linafika mwisho hivyo. Loreta anajifunza kutokana na makosa na anatambua upendo wa Felix kwake. Kwa hivyo wanaanza maisha mapya kama wapenzi. Ni msimuliaji wako Augusto Tabibu. Mpaka hapa sina la ziada. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification bell. Bye bye.